Tukio linaloendelea kwenye video ni kuvunjwa kwa mlango wa nyumba baada ya mahakama kutoa amri ya milango ya nyumba hiyo kufunguliwa ili Bwana Betson ambaye ni mchungaji aingie nyumbani kwake. Betson aligombana na mke wake ambaye walifunga ndoa miaka kadhaa nyuma. Wanandoa hao waligombana toka mwezi wa 5 mwaka huu, ndipo mke alipoleta mafundi wa kuchomelea na kuweka vizuizi pande zote za mlango ili mume wake asiingie ndani, na kisha waliwekwa walinzi kutoka kampuni moja ya ulinzi ili kumzuia Bwana Betson kuingia nyumbani kwake. Nyumba hii alijenga Betson, japo alikuwa na mke wake wakati anaijenga, lakini gharama za ujenzi wa nyumba yeye ndiye mtoaji na ndiye aliyejenga nyumba hii. Baada ya haya yote kutokea, Betson alifungua kesi dhidi ya mkewe mahakamani na akashinda kesi hiyo, huku hakimu Mwajombe wa mahakama ya hakimu mkazi Tanga akitoa maamuzi ya kwamba ugomvi baina ya wanandoa haupaswi kuathiri maslahi ya kindoa, ikiwemo vitu kama nyumba havifai kuzuiliwa wakati wamegombana, wala mmoja hana haki ya kumzuia mwingine. Lakini pia nyumba hii ilikuwa ni nyumba ambayo inatumiwa na mume, mke pamoja na watoto. Baada ya mke kufunga nyumba hii, mtoto mmoja alikuwa analazimika kukaa na baba. Moses Basila ndiye aliyekuwa wakili akisimama upande wa Bwana Betson. Yeye mteja wake ameshinda kesi hii mahakamani, na ndipo wakaenda kuvunja mlango wa nyumba hii au kuondoa vizuizi ambavyo viliwekwa na mafundi waliotumika na mke ili kuruhusu yeye kuweza kuingia ndani. Lakini pia walienda na mjumbe wa eneo hilo. Msikilize wakili Moses Basila akielezea kilichotokea.
Kwa jina naitwa Wakili Basila, nimeambatana na balozi wa mtaa huu ambaye anaitwa
Haji Rashid Madiwa.
Haji Rashid Madiwa. Wote kwa pamoja tulikuwa tumewasilisha amri ya mahakama. Amri yenyewe hii hapa ikiwa imetolewa leo ikimzuia mjibu maombi ambaye sitowataja kwa sababu shauri hili liko mahakamani na mteja wangu sitomtaja kwa sababu hizo mbili iko mahakamani, lakini ni watumishi wa Mungu. Na kwa nini tumefika kuleta amri hii ya mahakama? Hii ni nyumba ya wanandoa ambao walikuwa wakiishi hapa toka mwaka 2021 baada ya kufunga ndoa ya Kikristo, na nyumba iliyojengwa na mwanaume kwa jasho na damu yake. Lakini kwa bahati mbaya ukatokea mgogoro mwanzoni mwezi wa 5 uliopelekea mama mchungaji, nitumie wadhifa huo, kuja na welders wakafunga mageti, wakachomelea mageti kumzuia mteja wangu mchungaji asifike ndani ya matrimonial home. Sasa hakuwa na amri ya mahakama, hakuwa na hukumu inayoamua juu ya mgawanyo wa mali hii kwa wanandoa, lakini aliweza kufanya hivyo akishirikiana na wadau wengine ambao tumewataja katika shauri hili. Wakamfanya mchungaji huyu akakaa nje ya nyumba zaidi ya siku 11 akiwa na mtoto wa kike, mtoto wake mwenyewe. Hii hali haikuleta picha nzuri na ilionyesha viashiria vyote vya uvunjifu wa amani, kitendo kilichokuwa kimepelekea sasa, kama isingekuwa busara ya wazee, viongozi wa mtaa na washirika walioongozeka kujua wajibu wao katika utawala wa sheria, walikuwa na wao wajichukulie sheria mkononi kama alivyofanya mwanamke. Lakini kwa neema za Mungu tulifanikisha kuliepusha hilo na hekima zikatuongoza tukaliwasilisha jambo hili mahakamani, na mahakama leo imetoa amri ya haki ya wanandoa iendelee kuwa vile vile mpaka mahakama ya ndoa itakapokuwa imetoa nani anamiliki nini. Na mleta maombi ama mteja wangu haruhusiwi kuzuiliwa, hakuna mtu anayeruhusiwa kumzuia kuitumia matrimonial home mpaka pale mahakama itakapokuwa imeamua vinginevyo. Wito namba 1 kwa wananchi wote kwa ujumla, tupende kuheshimu taratibu za kisheria. Kama ni wanandoa, umetokea mgogoro ndani ya ndoa, ni marufuku kuhodhi mali za ndoa bila amri ya mahakama. Unapotokea mgogoro wa ndoa, peleka mgogoro huo mahakama ya ndoa. Mahakama itaamua, itachambua haki ya kila mmoja na itatoa amri kulingana na jambo hilo, ndipo naruhusiwa kwenda kutekeleza. Kitendo kilichofanya na mwenzenu kuja kufunga nyumba ya wanandoa Kwa sababu ni mwanamke anasikilizwa, kuna NGO nyingi, kuna mamlaka nyingi. Hapana, tutaruhusu wale wanawake ambao nyuma yao kuna watu wasio wema wapotoshe haki na utawala wa sheria. Kwa hiyo wito wangu ni wanandoa ama wananchi, shirikiana na viongozi wenu kuitenda haki kwa kufuata kanuni na taratibu za kisheria. Lakini wito wa pili ni kwa vyombo vya dola, kuanzia viongozi wa serikali za mitaa, lakini na vyombo vya dola. Tusitoe amri amri tu bila kupitisha na kuipima katika macho ya sheria mahakamani. Kidogo amri zetu zitupelekee uvunjifu wa amani, lakini kwa sababu taratibu za kisheria zimewekwa, kama wewe ni kiongozi unazitambua, mshauri mmoja wapo azifuate hizo, asije akaleta kwako na wewe ukatoa amri kama ni mahakama. Huruhusiwi kuvaa viatu vya mahakama kwa sababu wewe ni kiongozi, kwa sababu una mamlaka. Hapana, na hatutakuruhusu kwa sababu sheria haikuruhusu. Lakini polisi tuna dawati la sheria, tuna dawati la wanawake. Correction, polisi tuna dawati la jinsia. Lile dawati mara nyingi linachukuliwa kama ni dawati la wanawake, wakati ile ni dawati la jinsia. Ni wito wangu kwa polisi, ongezeni bidii na makusudi ya dhati ya kulitumia dawati la jinsia kama la jinsia, likaweze kusikiliza toka kwa mwanamke lakini toka kwa mwanaume. Isiwe tu ni dawati la kusikiliza malalamiko na feelings za mwanamke na chochote anachokisema mwanamke kifuatwe, wakati nyuma ya mwanamke huko kuna watu ambao si wema. Yupo mwanaume katika yote ambaye anazungumza mwanamke, yupo mwanaume ambaye ni mume wa huyu mtu, amepewa sikio la kusikilizwa. Unapembua vipi maelezo ya mwanamke kwa kulinganisha na maelezo ya mwanaume? Unapata nini ambacho sheria imeshakielekeza? Shauri hivyo kifuate. Lakini ukiamuru vinginevyo ama ukiliacha dawati hilo liendelee kuwa ni forum ya wanawake, basi na wasio wema ambao hawataki kufuata taratibu za kisheria watapita nyuma ya mwanamke karibu ustawi wa taifa. Lakini mwisho, wito kwa watumishi wa Mungu, tujitahidi kulinda taswira yetu kwa umma. Biblia inasema sisi ni barua inayosomwa. Sasa kama mama mchungaji kitendo chokifanya, washirika wanasoma vipi? Jamii inayotuzunguka inasoma nini? Kwa nini umekubali kupotoshwa na watu wasio wema? Nafikiri hili lina mengi ya kuzungumza ndani ya nafsi yako kama mtumishi wa Mungu. Lifanyeni kazi kwa sababu jamii inawazunguka inawadai utumishi wenu. Hata wakati ambapo unadhani uamue kama wewe, lakini ukishajitambulisha kama mtumishi wa Mungu, yapo maisha ambayo ya mfano ambayo jamii ambayo inajifunza kwako inatamani kuyaona ili kulinda imani ya Kikristo. Kwa hiyo hilo liende kwa upande huo, na mwisho kabisa ni watake wananchi kwa pamoja tuendelee kushirikiana na viongozi wetu wa mtaa, serikali za mitaa, ambao tumekuwa nao karibu katika kutekeleza amri hii ya mahakama, ili malalamiko kama haya yasiendelee kuwa yanatolewa kwa nguvu za mtu binafsi, lakini inapokuwa yametolewa na mahakama yachukuliwe kama yanavyostahili.